Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz mapema kabisa siku ya leo ametangaza kuondoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea huko visiwani Zanzibar kwa kutumia usafiri wa boat, sio ndege tena kama alivyokuwa anafanya awali. This time atatumia usafiri wa boat na ndani ya hiyo boat kutakuwepo na mashabiki kadha wa kadha, lakini pia na watu wengine ambao wataongozana nao kwenda kwenye ile Full Moon Party itakofanyika pale Kendwa Rocks huko visiwani Zanzibar. Kwa hiyo jamani, mji wote wa Dar es Salaam sasa upande wa entertainment unahamia huko visiwani Zanzibar. Wanazanzibari mko tayari? Binafsi baada ya kusikia atakwenda kule na boat, lakini sio tu yeye kwenda na boat, anakwenda na watu ambao watalipia kiasi cha shilingi za Kitanzania 150,000 tu, just imagine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliyerepost ile tweet yake ya Twitter iliyokuwa inasema kwamba kwa shilingi 150,000 unapata VIP access ya meli au boat kwenda na kurudi na VIP ticket ya kuingia Full Moon Party event Kendwa Rocks, safari Ijumaa saa 6 mchana. Booking piga namba hizi hapo mkapewa kabisa jamani. He, 150,000 ni fedha ndogo kweli kweli. Unapewa VIP access ya kwenye hiyo boat au meli kwenda na kurudi, lakini pia na VIP ticket ya kuingia kwenye hiyo Full Moon Party. Safari Jumaa jamani, kazi ni kwako, ushindwe wewe tu. Ukijaribu kusweep baadhi ya picha ambazo amepost ni kama hivi, yani anajaribu kuimagine. Kwa hiyo ndani ya boti au meli kutakuwa kuna patika kama hivyo, kutakuwa kuna music, watu wanaenjoy, wana fun na vitu vingine vingi ambavyo vitaendelea ndani ya meli hiyo. Kwa hiyo fanya booking mapema uweze pia nawe kuwapatia hiyo Titanic experience. Kasoro tu kwenye kugonga mwamba na kuzama. Hayo hatuyaombei, right? Na pia alikuwa ameandika hapa Titanic experience kwamba ni kama wanaturudisha nyuma hivi enzi za Titanic, lakini naona akafuta. Pengine amefikiria hey, yale ya Titanic yasije yakatokea tena ya kugonga mwamba alafu mzigo ukazama tena. Tuyaombei hayo, na inshallah mambo yatakuwa vile ambavyo nadhani watu wengi wanataraji au wanasubiria yawe. Maoni yako wewe ni yapi? Drop maoni yako hapo chini. Vipi unaenda kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.